Sasa wewe unapookoka maana yake unahamishwa, si ndio? Unahamishwa kutoka nguvu za giza kuingia katika pendo la Mungu. Unapoingizwa namna hiyo, kinachotokea nini? Ni kama Wamisri walivyotolewa Misri kwenda nchi ya ahadi, lakini kutoka unatolewa kwa mkono wa Mungu kwa neema. Biblia inasema siku hatuokolewi kwa nguvu, ila kwa neema ya Mungu. Sasa unapookoka kwa neema, hautakuja kutembea kwa neema, unakuja kutembea kwa imani, si ndio jamani? Unakuja sasa kutembea kwa imani. Neema inakukaribisha, inakupa upendeleo usio na sababu. Ndio maana wewe umeokoka. Kuna wengine ndugu zangu, ndugu zako hawajaokoka. Ungetamani waokoke, lakini kila jambo na wakati hawajaokoka. Kwa hiyo unaokolewa, unavutwa na Mungu kwa neema yake, kwa sababu ulikuwa mchafu, ulikuwa mwenye dhambi, ulikuwa mtukanaji, ulikuwa huamini mambo haya. Sasa Mungu anakuvuta kwa pendo lake, kwa neema yake. Ukishavutwa ukakubali, ukaona ile neema yake, basi kutoka hapo hutembei tena kwa neema, unatembea kwa imani ili kuipata ile neema. Sema amina kama unanielewa. Sasa unapoanza kutembea kwa imani na ile neema sasa imekufunika, maana yake umeitikia kwa imani.